Hello, mko aje? Mi niko poa, nimesukuma siku, ingawa siku iliharibika na asubuhi, but I'm trying. Nimesukuma sukuma siku, I'm back again with the same same sad news of the day. Siku ilianza na asubuhi vibaya, tuliamka kama our senior Dave amepatwa na ajali na Anita na wakaumia. But anyway, we thank God kwanza, maana aliwajalia na aliwasaidia. They survived in that accident. Even though ni kuumia hapa na pale, but they are okay, we thank God. So, the same way nilikuwa nimewaambia is that we have a lot to do here. We have a lot to do by coming together as the whole team, tukuje pamoja, tusaidiane as a team. Hapa hatustahili kuachia, tumeachia Dave peke yake ang'ang'ane, hapana. Maana you see, enemies are coming every day na wanaendelea kuongezeka kila siku. Mavi Ngumu pia halali. Na the whole team of Mavi Ngumu, they are here. Wanataka kumwangamiza kabisa Senior Dave, they want to kill him. Unaona mahali inafikia like hadi wanakosa accident kumuumiza. They were planning even to do away with Senior Dave. But because of God, maana Mungu ako na sisi, Senior Dave together with Anita waliweza kusurvive, wakapelekwa hospitali, wanaendelea kuuguza majeraha na tunawaombea wapate nafuu haraka ili waendelee na maisha yao na waendelee kusaidia watu. Vile vile nilikuwa nimewaambia hapa maadui ni wengi na wanaendelea kuongezeka kila siku, every day. Tunalala tunaamka kama wameongezeka. For example, mmeona Senior Dave alienda for sanitization, akapata yule mama na bwanake wakiwa vizuri, wanacheka vizuri vizuri tu. Yes, ndoa ilikuwa ni ndoa mzuri, but ilikuwa na very hidden things. The same way nawaambianga there are so many hidden secrets zenye finally hata kama ni wewe ukizipata zitakuuma, zitakuuma vibaya and you will not be the same the way you used to be. Unaona kama huyu mzee wameishi kwa ndoa, wamekuwa wakijua wanaishi vizuri, wameishi kujua kuwa everybody ni mwaminifu, lakini ndio the day imefika. Semanga siku za mwizi ni 40 na zikafika. Unaona huyu mama anyway, hii yake ni ngumu. Hii yake hata kama yes, kiburi nayo ako nayo kabisa, lakini kama ni ile kiburi ya aibu, ni kuongeongea tu, kupotezea tu, maana kitendo amefanya ni kitendo cha aibu. Na yeye mwenyewe mkiona after hiyo story yote, finally ameenda up kublame Senior Dave kabisa, aoni kama yeye ndo mwenye makosa hiyo, aoni. Finally ameenda up ku blame Senior Dave akimwambia kuwa wewe unakuja kuniharibia ndoa yangu, ndoa ya miaka 17 umekuja kuiharibu in one day. Na akamalizia kumwambia kuwa hata wewe sitakuacha, meaning the enemies wanaendelea kuongezeka kila siku. Apart from Mavi Ngumu na timu yake yote, bado maadui ni wengi na wanaendelea kuongezeka kila siku. Tuzidi kuombeana maana bado safari ni refu. But bado mimi am insisting, na niliona kuna wale ambao wananiunga mkono, wanasema kuwa acha tumuombee Senior Dave apate nafuu. And immediately akipata nafuu ni amalizane na Mavi Ngumu kwanza. Maana tunaweza kuwa tuna blame watu hapa, huyu huyu huyu, akina Bravo and others, Tunawablame kabisa, but the cause is Mavi Ngumu. So ni tumuombee apate nafuu haraka, dawa zenye atapewa si react very fast with the body, apate matibabu ya haraka so that from there tumsupport aende for the mission ya kumalizana na Mavi Ngumu. At least we see that tutasettle kidogo, maana mambo tukiendelea kungoja ngoja mambo yatakuwa magumu, na mnaona tu enemies are increasing every day. Huyu mama pia ni mwingine ameongezeka, na unaona mtu kama huyo, watu kama akina Bravo wakiona mtu mwenye amekosana na Senior Dave huwa wanamtafuta sana, so that waungane pamoja watafute mbinu ya kumwangamiza Senior Dave. So hata kama huyu mama yeye ndo mwenye makosa hataki kukubali, unaona lawama zote tu anamwekea Senior Dave, yeye ndo mwenye makosa na yeye ndo amefanya kitendo cha aibu kuenda kulala na mtoto wake. Ni aibu sana, ni aibu. Hata tukizungumza tunaaibika, maana how can you do that one? Niliona hadi wengine wakisema si hata angeenda atafuta hata jirani. Yes, the better. Hata mzee alisema angekuwa tu ni mtu mwingine, at least hata ingeeleweka. Na mliona the reaction of that mzee ni kama imani iliisha, nguvu zikamuishia, akachoka. The secret which was in that family ilikuwa a very big secret. Na ndio maana mimi huwa nawaambia each day, na leo pia acha niwaambie, secret ni mingi, siri ni mingi hapa nje, ni mingi. Na ile siku yenye hiyo siri yenye hujui itajitokeza, my friend, hata wewe utasikia vibaya, huwezi cheka. Kuna siri ambazo ni siri, siri mbaya na siri zinaumiza. Ile siku yenye zitatokea pap, kwisha, ndio utasikia uchungu vile yule mzee alisikia uchungu. Anyway, tunamuombea huyo mzee, mzee wa watu alikuwa mwaminifu, alikuwa amejituma, anaenda kutafutia familia. Familia yenyewe ilikuwa imeanza familia ngine. Anyway, ya kwa ndoa ni mengi, nao ya kwa ndoa ni mengi, unaona vile yanakuja ya hatari. But back to the main point, tuombee our Senior Dave and the family wapate nafuu haraka ili waweze kuendelea na mission zao na maisha yao ya kawaida. Na mnapowaombea tuombeane pia sisi, maana sisi pia we are like a family, the old Senior Dave team. Tuendelee kuombeana, tuombeane mema, vile nawaombea nyi pia mniombee. Asante sana na usisahau kusubscribe kama hujafanya hivyo. Finya tu hapo subscription, like, you share, tuendelee kuwa pamoja. Nawapenda sana.